Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Kilolo mkoani Iringa aitwaye Christina Kibiki usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake eneo la kijiji cha Ugwachanya kata ya Mseke tarafa ya Mlolo ameuawa kwa kupigwa risasi na watu ambao bado hadi sasa hawajajulikana. Mmoja wa watoto wake amesema kwamba watu hao ambao walikuwa watatu walifanya uvamizi usiku huo wa jana saa 3 nyumbani kwa marehemu na kumuuliza kama yupo, ambapo walipoambiwa yupo ndani wakamfata hadi chumbani na kumuua. Majira ya saa 3 usiku mlango uligongwa na mtu mmoja na kumuuliza kama mama yupo. Wakamwambia ndio, na bibi akatoka ili kuangalia ni nani ambaye anamuulizia. Baadaye wakaongezeka watu wawili na kisha mmoja akamsukuma bibi na kuingia naye chumbani. Ndipo na sisi tulisikia mlio wa risasi tukaanza kupiga kelele na wao wakatoka wakakimbia. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi amesema marehemu alifariki wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Tosamaganga kutokana na kupigwa risasi eneo la kifuani pamoja na kitu kizito kichwani. Jeshi la polisi linaendelea kuchunguza tukio hilo. Hii ni JC Media Africa. Hakikisha unadondosha comment yako hapo, una maoni gani juu ya hili, lakini usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata stori nyingi zaidi. Bye bye.